Hussein Masanza, pole sana kwa kupoteza mchezo huu wa leo.
Kwanza hata haijaniuma, niwe mkweli. Haijaniuma kwa sababu wachezaji wetu wamepambana, wamecheza mechi nzuri, walikuwa kwenye morali ya kucheza dakika zote 90. Mmeona hali ya mapambano ilikuwa nzuri sana, tumetengeneza nafasi nyingi, timu imecheza. Kwa hiyo kwa hilo tunajisifu, tunajipongeza. Ni bahati mbaya tu, mpira wa miguu lazima kuna wakati unapata matokeo ambayo sio uliyopanga, lakini ndio hivyo. Sisi kama timu nadhani walimu wameona makosa, wanaenda kuyafanyia kazi na safari inaendelea. Bado kuna mechi ya away tutaenda kucheza na Simba. Kama wameweza kupata matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani, na sisi tunaweza kwenda kupata matokeo uwanja wa nyumbani.
Umekiri kwamba wachezaji wamepambana sana na hata sisi tumeona wametengeneza nafasi nyingi, lakini ukumaliziaji ndio ulikuwa ni shida. Labda ilikuwa ni pressure ama ni kitu gani?
No, nadhani inawezekana ni namna ambavyo walipanga kucheza leo. Unajua unapocheza na timu kubwa kama Simba, Simba Sports Club ni timu kubwa. Kwa lazima unacheza kwa umakini mkubwa. Umeona kipindi cha kwanza tahadhari ilikuwa kubwa, kujilinda kulikuwa zaidi, lakini kipindi cha pili timu ilicheza kwa kujiachia. Kwa hiyo ni game plan haikwenda vizuri, tumefungwa. Na tunakubali tumefungwa kihalali.
Masanza, tulizungumza kabla ya mechi, ulisema kwamba Simba wachukue kila kitu hapa Liti, lakini waachie alama tatu. Matokeo yake wamechukua kila kitu na alama tatu wameondoka nazo.
Ya, imekuwa bahati kwao na kiukweli tunawapongeza, walikuwa bora sana, walitupa game nzuri, challenge ilikuwa nzuri. Tumeipokea challenge na tunaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata wa marejeano. Sasa hivi tunaenda kwenye break. Tunafahamu kuna mapumziko kupisha mechi za kimataifa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, lakini kwa hiki kilichotokea leo ni funzo kwetu, ni funzo kwetu na kiukweli tunawapongeza sana Simba Sports Club. Walikuwa na siku nzuri kazini, wametupa challenge nzuri, wamecheza vizuri, wamepata matokeo.
Umesema funzo, unaondoka na funzo gani hapa Masanza?
Funzo kwamba hizi ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, ni mechi ambazo timu ambayo imejipanga vizuri inapata matokeo na ni mechi ambazo ukifanya makosa unaadhibiwa. Ukiangalia ushindi wa leo wa Simba ni kutokana na makosa ambayo yamefanywa na wachezaji wetu kwa bahati mbaya, pengine sio kwa kudhamiria, na wao wakaitumia nafasi vizuri. Kwa hiyo ni mechi ambazo huwezi kucheza kwa kujiamini kupitiliza. Sisi huku nje tunaweza tukataniana, lakini uwanjani pale kunahitajika umakini mkubwa zaidi. Nilikuwa naongea na kocha hapa kumdodosa dodosa, akasema tulikosa tu umakini kwa sababu tayari game ilikuwa imekaa vizuri, yeyote angeweza kushinda, hata sisi tungeweza kushinda, lakini ndio hivyo, kwa sababu nafasi zimetengenezwa nyingi, wachezaji wamepambana. Umeona kuna goli liliingia mule ndani, lakini offside, baadaye nitaenda kulichungulia kama ni offside kweli. Ehe, lakini kikubwa ni kwamba timu imepambana na hata mashabiki wa Singida ambao walikuja kuangalia mechi hii ya leo wameenjoy.
Masanza, mechi tano sasa, mmeshinda mechi moja tu, mkitoa sare michezo miwili, lakini pia mkipoteza michezo miwili. Hii ina maana gani kwenu?
Si takwimu nzuri sana hasa kwa mwanzoni na kwa ushindani wa ligi kuu sasa hivi, na bado ukiangalia tuna malengo ya kucheza kimataifa msimu unaofuata. Kwa hiyo si takwimu nzuri kwa kuanza nazo, lakini zinatusaidia pia. Zinatusaidia kuonesha ni wapi panavuja ili tuende tukazibe, tuwe bora zaidi. Mimi bado sijaikatia tamaa timu yangu. Timu ya Singida ni nzuri, ukiangalia kikosi ni kizuri, na kwa bahati mbaya bado hatujapata mwalimu. Pengine ndio kinachotukosi sasa hivi, timu inacheza haina mwalimu ambaye ni head coach. Kwa hiyo pengine head coach akija, mambo akitulia, benchi likitulia, tutakuwa na matokeo mazuri.
Niambie pia kuhusiana na uwezo wa Elvis Rupia. Nilikaa jukwani pale nikawa nasikia watu wanasema uchezaji wake ni tofauti na wake. Nini ambacho unakiona kwake?
Kwamba mwili wake una nini? Una shida gani?
Labda wanaona mwili ni mkubwa lakini anapambana sana.
Yaani Elvis Rupia ni kama Masanza kipindi anacheza.
I see.
Ehe, kipindi hicho mimi nacheza kama striker. Sema tu sasa hivi na kitambi.
Wapi bwana? Ulicheza wapi?
No, Elvis Rupia ni mchezaji mzuri sana, ni striker wa viwango vya hali ya juu, ni striker ambaye bado akipata nafasi ya kucheza atawashangaza Watanzania wengi, ataongeza kitu kwenye ligi kuu, ataongeza kitu kwenye timu ya Singida. Na uzuri wanaozungumza hayo kwamba yule mchezaji ni mzuri, sio wana Singida. Nilikuwa nimekaa pale jukwani na wasikia wana Simba wanamsifia Elvis Rupia. Tulienda kucheza na Azam, walikuwa wanamsifia Elvis. Kwa kila tunapoenda kucheza wapinzani ndio huwa wanamsifia Elvis Rupia. Hii inaonyesha tumefanya usajili mzuri na tunamwamini akiendelea kukaa na kikosi, akiendelea kucheza mechi nyingi atafanya makubwa zaidi.
Lakini kwa msimu huu Masanza, malengo yenu ni yapi? Kwa sababu msimu uliopita ulituambia mnataka mmalize katika zile nafasi nne za juu na kweli mlimaliza hivyo.
Safari hii tulikuwa tunataka ubingwa, lakini sasa ni kama tumejichongea hivi. Yaani ubingwa umeanza kuwa mgumu mapema kweli kweli. Ila hatujakata tamaa. Bado safari ya kusaka ubingwa inaendelea na tukipiga hesabu bado hesabu zinaruhusu. Kikubwa ni kushinda mechi zote zinazofuata. Na bahati nzuri Jeni, Singida si kama timu nyingine kwamba sisi tunakamia mechi za nyumbani peke yake. Hapana. Sisi utaratibu wa home and away hatuna. Ndio maana umeona juzi tumecheza Manungu pale, tumepata matokeo mazuri, tumerudi nyumbani na alama tatu. Bahati mbaya tu tumepoteza leo, lakini tukienda away na timu yoyote, hata hawa Simba, tukienda away tunaenda kufunga full booster, tunapata matokeo. Kwa hiyo timu yetu bahati nzuri sasa hivi inaelewa hicho kitu. Haya mambo ya nyumbani ndio tushinde away tukakabe, hakuna, tunaenda kutafuta matokeo popote pale ambapo tunaenda kucheza.
Mtakuwa mna muda mrefu hapa Ya kujipanga. Nini sasa unaahidi wana Singida?
Nadhani kutakuwa na ratiba pia za walimu wataangalia namna gani ambavyo wanaweza kufanya, kwa sababu bahati nzuri kuna wachezaji wetu au kwa bahati mbaya wachezaji wetu wanaondoka, akiwemo wanaondoka kwenda kucheza mechi za kimataifa. Beno Kakolanya ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, anaenda huko. Maruf Tchakei halikadhalika na wachezaji wengine baadhi wanaendelea kuitwa. Kwa hiyo tutakuwa na muda wa mapumziko, lakini tutakuwa ni muda wa kujitafakari pia. Hii pia mashabiki watakuwa wafahamu timu yetu sasa hivi bado kuna vitu havijakaa sawa. Kuna namna ambavyo tunaendelea kutengeneza timu. Umeona kuna mgogoro kidogo kwenye benchi la ufundi, hatujapata kocha, utulivu hatuna. Kwa hiyo tutaitumia likizo hii kumaliza matatizo yetu yote hasa ya kiufundi, ili tukirejea sasa, ligi ikirejea, moto unakuwa uko hivi.
Wengi wamekuwa wakiulizia sana kuhusiana na kocha mkuu anatua lini, kwa sababu tetesi zimekuwa ni nyingi sana. Wapo makocha wengi wanahusishwa kujiunga na Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars. Tuambie labda lini mtatatua hili?
Kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye mapumziko ni kipindi ambacho tutamaliza kabisa swala la kocha. Ni kweli yapo mazungumzo ambayo yanaendelea na makocha mbalimbali akiwemo Darosa,
Pablo Franco pia tunasikia anataja.
Pablo Franco, akiwepo Mgunda, mazungumzo yanaendelea, mazungumzo yanaendelea, makocha ambao wanaweza kufundisha kikosi hicho.
Juma Mgunda.
Unajua ukiangalia kikosi chetu ni kikosi ambacho kimesheheni wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wanahitaji kufundishwa na mwalimu mkubwa. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo, kwenye meza za mazungumzo na makocha wakubwa. Yule ambaye tutaona ana fit criteria ambayo tumeziweka kama timu, tutamchukua tutaenda naye. Lakini sijasema bado ni nani. Nimesema tu wale ambao tunafanya mazungumzo nao ni hao wanaotajwa na wengine hawajaanza kutajwa bado.
Kikubwa ambacho mnakiangalia sana kwa huyo kocha ili aje kufundisha Singida ni kipi?
Tunampa malengo na tunaangalia uwezo wake kocha. Kocha anaangalia uwezo wa timu na malengo ya timu, kama anaweza tunampa timu, tunafanya kazi, kwa sababu sisi sio malengo, sio timu ambayo imeweka malengo ya kuto kushuka daraja. Unajua kuna timu sasa hivi zinacheza zisishuke daraja. Sisi Singida tumeshatoka huko, hatuna malengo ya kuto kushuka daraja. Malengo yetu ni kufanya vizuri, kutoa ushindani mkubwa kama huu. Unapoona Singida inacheza halafu mashabiki wanajaa kama hivi, maana watu wana imani na timu, wanajua kabisa wakija wataburudika. Kwa sisi tunacheza kwa malengo hayo. Tumeshajiweka katika position ya kwamba tunaaminiwa sana, tumefanya usajili mkubwa. Kwa hiyo ni lazima tuwe na malengo makubwa, na kocha ambaye tunampata ni lazima afikie katika hiyo level ambayo sisi tunaitaka.
Masanza kutoa wachezaji zaidi ya wawili kwenda timu zao za taifa, hii kwenu inakuwa ina maana gani?
Maana yake na sio wawili, ni zaidi ya wawili umesema.
Zaidi ya wawili nimesema.
Maana yake ni quality. Tuna wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu, ndio maana wanatumikia timu zao za taifa. Sisi tunachukua wachezaji ambao hata ukisema ukimtangaza huyu ni mchezaji wa Singida anaendana na hadhi ya Singida. Uzuri tulishatengeneza hiyo tangu msimu uliopita. Ukisema Big Stars, yani kwa mfano leo hii unasema Singida Big Stars, alafu ukiangalia wachezaji wenyewe wanaonekana wale, yani unga unga mwana unakuwa hauitendei haki hata jina lenyewe. Kwa hiyo tayari imeshaonekana ni chimbo la mastaa, ni chimbo la wachezaji ambao ni quality, na hiyo inathibitika kupitia kuitwa kwenye timu za mataifa. Mchezaji anapocheza timu ya taifa, hayo ndio mafanikio, ndio kilele cha mafanikio cha mchezaji yoyote. Kwa hiyo sisi timu yetu inakuwa na wachezaji hao kwa sababu tunasajili wachezaji ambao ni quality kubwa.
Jombo umelala yo Masanza.
Ila kinyonge, si umeona mbugi limepigwa hapa, sio kinyonge, tumepambana kweli kweli, na ndio maana nasema mimi mechi hata haijaniuma. Imeniuma tu kupoteza alama tatu, lakini ile lawama kwamba eti tumecheza vibaya, sijui timu imesuasua, hapana. Hapana. Tuna amani kabisa. Mimi kuna mechi tukifungwa nalia.
Kama ipi?
Tulivyokuwa Misri.
Na Future lili?
Nililia. Nililia na kugaragara. Kwa sababu ile mechi kuna mechi mimi tukifungwa, kuna mechi tulichezaga hapa na Yanga, tukakutana nje pale, nikashindwa hata kufanya interview.
Nakumbuka.
Kuna mechi mimi huwa zinaniuma kwa sababu nikiangalia timu yetu ilivyocheza siridhiki. Lakini kwa mechi kama ya leo timu inacheza, unaona kabisa imepambana. Ndio hivyo, makosa madogo madogo yametuadhibu na ndio tumepoteza matokeo kwa sababu hiyo. Lakini kikubwa timu yetu ni nzuri na mashabiki wanajua timu yetu ni nzuri na wawe na imani na timu yao, kwa sababu tukipata kocha mzuri, na ninawaahidi kocha atakayekuja kufundisha timu yetu ataifurahi. Yaani mashabiki wakiona tumemtangaza kocha ambaye tunakuja kuwa naye katika msimu huu 2023 na 24, wataona userious ambao tuko nao kama timu na majibu yataonekana uwanjani.
Hakuna masuala ya kuondoka afu baadaye ndio tunaambiwa kaondoka kweli.
Sasa hivi tutabana kila kona, milango yote hakuna kutoropoka mpaka tumalize.
Kila la heri Masanza, asante sana.
Asante sana ndugu zangu.